Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kutokana na hali ngumu ya ukosefu wa ajira, ukipata kazi mochari utakubali?
Mimi hapa nishai kwenda mochwari kwa sababu mimi mama yangu mkubwa alishawahi amekufa. Kwa wakati kwenda kuchukua mwili wake nilienda hadi mochwari.
Mm?
Nilikuwa naogopa naenda mochwari pale Muhimbili. Nilikuwa naogopa sana. Yaani ile kazi inabidi uwe na ujasiri.
Ulikuwa unaogopa nini?
Nilikuwa naogopa ni kuona kwamba mtu anamuogesha mtu ambaye amekufa, anamvalisha mtu amekufa, amesimama kama sanamu.
Naokupata sana.
Mimi nilikuwa naogopa sana. Mpaka nikawa nakaa nje yani.
Kuna siku niliona kwenye vyombo vya habari kuna msichana mmoja anahojiwa kama sisi tunavyoongea hivi, kaulizwa yuko hapo Kibaha, wewe hii kazi inakuwaje mpaka uko huku mtoto mdogo kama wewe unafanya kazi ya mochwari?
Kukimbiza.
Akasema kazi ambayo nimeipenda kwenye mapenzi yangu mimi mwenyewe. Alikuwa anaongea kabisa. Lakini kwa kweli ile kazi inahitaji ujasiri hata kama una shida kiasi gani.
Wewe ulimchukuliaje alivyosema ameipenda kwenye moyo wake mwenyewe?
Nimemchukulia ndo hobi yake. Si mtoto wakati anakuwa ni hobi yake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu yeye. Ni hobi yake. Mfano labda mimi labda nimesema labda nikikua nitakuwa nataka nifanye kitu fulani.
Lakini hiyo mtoto hiyo ni kufanyaje?
Ehe, lakini inataka moyo. Mtoto aliongea bila aibu. Yani nilishangaa, lakini nikasema kama ni hobi yake basi haina shida.
Mfano huyo binti ambaye miaka 19, yule binti mimi namfahamu kwa kweli,
Naona.
Unamfahamu kabisa?
tunaishi naye Mlandizi,
Naona.
Ehe.
Afadhali
mtoto mdogo tu yani miaka 19.
Ehe.
Kwa kweli ametuonyesha wanawake kwamba kazi ni kazi na tunaweza kufanya kazi yoyote. Ingawa umesikia wanaume hapa wengine waoga, lakini yule binti amefanyaje? Amefanya ile kazi.
Lakini kiukweli wanaume ni waoga.
eti
Waoga?
nani naogopa?
Kiukweli wanaume ni waoga.
Wapi? Sisi ndio tunapambana na simba la eti tuambie
Simba maiti unaogopa.
Mimi yani kwa sababu kutokana na yani na kazi, usema kazi kutokana unapata nini? Kama kazi ya mochwari inalipa, mimi hata kesho unafanya unaanza.
we unafanya wewe
Imadi inalipa.
Kazi ya mochwari ni kazi kama kazi zingine. Mpaka hiyo kazi umekuja kuipata, kwa hiyo uliomba. Na mtu hawezi akaomba kazi ambayo haiwezi. Umetuma hadi CV zako kabisa, umeonyesha kwamba bana, mimi niko competent, nina ujuzi na uelewa wa kutosha wa kuifanya hii kazi. Kwa hiyo pale inapokuja kwamba umeishaipata hiyo kazi, maana yake ni hitimisho tu, utaenda kuifanya kwa sababu una uwezo.
Kwa hiyo inamaanisha huyu mtoto wa miaka 18 alikuwa na uzoefu kuanzia lini jamani, wakati ana miaka 18?
Sio kwamba ana uzoefu, ana uelewa na ujuzi.
Tumuulize jirani yake hapo atuambie.
Eh?
Wewe una
Alikuwa na uzoefu.
Hapana, kwa kweli alikuwa na uzoefu, ila kazi, mimi nafikiri kazi ni kuipenda.
Ehe.
Inawezekana tu amependa ile kazi, lakini sio kama amejifunza kwa mtu, kwa sababu mwanzo alikuwa asilimia kubwa watu wanaogopa kwenda kufanya kazi, na kazi kubwa zile zinafanywa na wanaume asilimia kubwa, tena watu wazima. Lakini wasichana kweli sijawahi kuona. Inawezekana tu yeye kapenda, sababu kaona kazi ina watu wachache, kwa hiyo ni nafasi ya mimi kufanyaje kupata kazi muda wowote. Kwa hiyo aliangalia opportunity yule binti, lakini
hii kazi inatangazwaga, inatangazwa kwamba nafasi ya kazi jamani, umewahi kuona kweli pale imeandikwa nafasi ya kazi ya
Mimi nimeshawahi kuona kwenye tangazo la gazeti kabisa.
Inatangazwa.
we
Nafikiri kwa manispaa ilikuwa
Inatangazwa.
Inatangazwa kabisa.
halmashauri ya wilaya moja kule Tabora. Ulitangaza kabisa ile halmashauri ilitangaza nafasi mbalimbali za kazi
Na qualification zipi zilikuwepo?
na hiyo mochwari ilikuwepo. Ni kwamba tu ni mtu ambaye anauelewa, umesoma hata kama darasa la saba. Ilitangazwa, mimi nimesha kusoma kwenye gazeti tangazo la kazi ya mochwari. Kwa kweli kazi ya mochwari ikitangazwa, wachache sana wanaweza wakafanya maombi ya kuomba hiyo kazi. Kwa sababu gani? Mochwari ni mahali ambapo ndipo palipo mahali ambapo panatisha. Na mochwari panatisha sio kwamba tu maiti, lakini mazingira yale ya mochwari yanatisha kwa sababu mengi sana mazingira ya mochwari yanahusishwa na mambo ya giza. Kwa hiyo watu wanaogopa kwamba wakiwa pale watakutana na maluilui au na vitu vya kustajabu, yani vya kustajabisha. Ndio maana watu wengi hawana mola, yani hawana shauku ya kufanya kazi mochwari kama ikitangazwa.
kazi ya moja,
Watatokea wachache sana kuliko kazi katika maeneo mengine kwa sababu ya mazingira. Mimi nina ndugu wawili, na mtoto dadangu yuko mochwari Mkuranga na dadangu yuko mochwari Amana.
unaona
Ipo kwenye ukoo, kwa hiyo kwenu nyinyi.
wewe kosa kosa wewe.
Kwa hiyo nimewahi kuhudhuria kwenye ofisi ya dadangu pale Amana, hospitali ya wilaya ya nani ya manispaa ya Ilala.
Na kumbe wanawake wako wengi kwenye hiyo kazi.
Na yule dadangu yuko pale na nimeona yale mazingira ya kazi. Kwa kweli ni mazingira ambayo ni magumu, yanahitaji ujasiri, lakini zaidi sana mazingira hayo, ujasiri ambao unaweza kupata kufanya kazi mazingira hayo, Ni uwe na mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu ya kukabiliana na vituko na maluhuluhu ambayo yanayotokea katika mazingira yale. Kwa hiyo yuko pale anafanya kwa ujasiri, lakini mimi naona kwamba ili uwe jasiri zaidi unamhitaji pia Mungu katika maisha yako ili uweze kufanya kazi ile kwa mafanikio, kwa sababu ya mazingira ya giza yanayotamalaki yanayotawala katika
Lakini unajua wenzetu Ulaya, yani Ulaya wanakuwaga na hizo ni biashara kabisa. Wenyewe wanaweza wanakopo hizi sehemu za kuweka kabla hujaenda kumzika.
Ndio.
Wenyewe wanapenda hiyo, kuna biashara kabisa, wanasema kwamba wanapamba watu pale na kuona mtu kabisa analipwa hela nzuri, anapamba, anampaka lipstick, anamnanike na anaona raha kabisa, na anaweka na mziki kabisa, na ni sehemu yenye mandhari nzuri kabisa. Wenzetu Ulaya.
Na ndio Kuna mmoja aliona kwenye mitandao na eti mitandao hii wanaweka mtu ene siku ana kitanda yake na godoro, inawekewa televisheni na bia mbili hapa ya kupumzikia kidogo kwa mbali.
Na kuna pesa sana. Yani hamna tatizo, hamna tatizo, as long as kuna hela.
Watu wanalipwa hela alafu wanafanya hivyo,
Lakini ile mimi nadhani ni kama vile hatua ya pili. Ile ya kupamba ni hatua ya pili. Na ile ya kukaa kule na maiti, kwa sababu kuna maiti zingine zinapata ajali hata barabarani, ukiangalia tu mara moja unageuka hivi. Sasa wewe leo ndo unakuwa yani unacheza nazo hizo.
Kwa hiyo hatua ya pili utafanya
Yataka moyo ya kupamba.
Unaweza kajaribu.
At least kidogo, kwa sababu anakuwa mzuri kisha ameshatengenezwa.
Ameshatengenezwa.
Naona kazi hiyo.
Lakini tofauti na ile kwamba kwa sababu ile kupamba unakuja tu kupamba. Umeelewa? Hukai nao, lakini mochwari kama mochwari wale na unalala mle, unashinda mle, unafanya kwa sababu kila mtu anayekuja kutaka maiti yake rr, rr, rr. Na ukiangalia wengi wanakuwa kidogo kama vile akili zao
Wale ambao
Ndugu zako akili zao
Wanaokaa mle akili zao sizo.
Ah,
zako akili zao sio nzuri.
Wakaaji mochwari.
Kwa ufupi, swali tu, ndugu zako akili zao sio nzuri?
Ndugu zangu wote na akili nzuri.
Sio wote yani.
Basi tunafunga, basi
Dada, lakini inaonekana ni kazi nzuri kwa sababu asilimia kubwa watu wanaofanya kule wanakaa muda mrefu sana.
Mama, Wanakaa
Muda ile kazi, wanakaa na ile kazi muda mrefu sana.
Labda kwa sababu hapatikani mtu wa kukaa.
Unaweza ukaenda pale unataka mwili labda wa ndugu yako, anajua kabisa kwamba uko pale, lakini ile kukutia woga ataanza kukufunulia ile wale ambao Mungu wangu
Mikwara.
Sasa unasema hivi kweli huyu mtu kweli yuko vizuri kweli au ananitisha?
Haya, tunafunga jamani, tunafunga. Mchungaji, basi. Mchungaji anataka kuanza kuongea. Tunawapa wengine fursa, mchungaji. Kuna watu wengine tunawapa fursa ya kuongea.
Kabla ya hapo niseme kwa sababu hata mpira vile makati ya kucheza naona mtu enadanadana hivi afungi sasa, enadanadana ni majonjo.
Umeona?
Hata ukifika pale anafuta kwa Na kwa sababu unaonaje hapo?
Alafu anakucheki.
Unasema
Anafungua nyingine.
Ile ni majonjo ni kidai pahala yake ya kazi.
Sana.
Toa hoja yako kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo, kama na wewe unaweza kufanya hiyo kazi ukikosa kazi. Andika hapo. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tuendeni tu kwenye basi.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pop. Siku ya leo tuko hapa mkoa wa Dar es Salaam. Mada ijayo inasema athari za runinga kwa watoto. Tuingie mtaani tusikie maoni kwa wananchi.
Kuna athari nyingi za runinga kwa watoto kwa sababu kuna some picha ambazo wanaangalia kwenye runinga ambazo hazina maadili.
Kutokana na vipindi vinavyoonyeshwa kwenye channel hizo.
Lakini kwa watoto inakuwepo ni kazi ngumu, kwa sababu huwa wanajifunza mambo ambayo yako juu ya umri wao.
Zina madhara, wale wanayoangalia wanaweza kwenda kuyaigiza mtaani na wanaweza kuleta madhara. Utakuta kesi kama za watoto wanapigana, wengine wanaweza kachomana visu. Kwa sababu gani? Wanaangalia kwenye runinga, then wao nao wanaenda kufanya nini? Kujaribu kile wanachokiangalia.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Hii mada ambayo tunazungumza leo na ile mada zote ambayo tunazungumza ambayo iko ya jana, ya juzi. Wewe ukienda pale kama walikosa kutazama, ingia tu Bongo 5, utasoma habari mbalimbali, habari moto moto, na vipindi yetu utakuta inapangana pale. Utatazama kipindi ambayo ilikuwa imekupita, utaona hapo. Ama ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatupata. Mimi na mtangazaji mwenzangu kwa leo tunamaliza pamoja, nasema
Minibuzz toa hoja.